Mtazamaji wa Mlimani TV, ni kilomita kadhaa kutoka katika eneo la Mikocheni zilipo studio za Mlimani TV na kufika katika eneo la halmashauri ya Kigamboni katika ofisi za serikali ya mtaa wa Feri, ambapo tumepata nafasi ya kuzungumza na mwenyekiti wa serikali za mtaa. Ametueleza mengi kuhusiana na suala la kimaendeleo, lakini pia changamoto ambazo zinawakabili, na tukaangazia upande wa uchaguzi mdogo, na hata hivyo ametoa wito wa wananchi kuhusiana na suala la kimaendeleo. Nini anakizungumza? Basi tuungane naye tuweze kujua mengi zaidi. Karibu.
Katika mambo yaliyoweza kufanyika na tuliweza kukubaliana katika vikao mbalimbali, moja ni kuleta maendeleo ya wafanya biashara ndogo ndogo, na nafasi yetu kubwa wenye viti wa serikali za mitaa ni kupokea maagizo kutoka juu na kuyaleta kwa wananchi, lakini pia kutoa matatizo kwa wananchi kuyapeleka ngazi za juu. Sisi ni wawakilishi wa wananchi katika mkutano au kikao cha kamati ya maendeleo WDC. Kwa hiyo hapo ndipo tunapopeleka malalamiko ya wananchi au mahitaji ya wananchi kwa mheshimiwa diwani ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya maendeleo. Kigamboni ni mji unaoendelea kwa kasi sasa, na ni mji ambao ni kivutio kwa watu wengi. Toka wilaya ya Kigamboni ilivyopitishwa yameweza kufanyika mengi. Awali tulianza na mkuu wa wilaya Mheshimiwa Hashimu Mgandirwa, naye amehamishwa kikazi, amekwenda Ruangwa, na sasa tuko na Bi Sala Msafiri Ali ambaye ndio mkuu wa wilaya sasa hivi. Tunashirikiana naye vizuri na maendeleo ya Feri yanaendelea kukua. Feri tulikuwa tuna matatizo ya barabara, lakini kupitia mwenyekiti wa kamati ya maendeleo Mheshimiwa Diwani Doto Doto Msawa ameweza kufanya kazi ya ziada kwenye barabara nyingi za vumbi, kuzitia kifusi na kuzishughulikia ipasavyo kipindi kilichopita kabla ya kuanzishwa TARURA. Barabara hizi kwa kipindi hiko zilikuwa ziko chini ya halmashauri, zikihudumiwa na halmashauri ambayo ni barabara pamoja na mitaro. Kwa mheshimiwa diwani ameweza kufanya kazi kubwa sana. Changamoto kubwa tunazo kwa sababu maisha ya mwanadamu kwa ufupi tu ni sehemu ya changamoto maisha yake yeye mwenyewe, kwa sababu anakuwa na mahitaji wakati mwingine ya ziada, anakuwa na mahitaji wakati mwingine si ya ziada, ila sasa yashakuwa ya lazima kwake. Kwa hiyo changamoto zipo. Changamoto tulizokuwa nazo ni uondoshaji wa maji taka. Kigamboni hususan mtaa wa Feri kwa ujumla ni eneo ambalo unyanyukaji wa maji kutoka ardhini, kwa lugha ya Kiingereza wanasema water table yake iko juu. Kwa hiyo mpaka hivi sasa tunategemea sana kila nyumba inapojengwa ichimbiwe makaro kwa ajili ya kuhifadhi maji taka mpaka pale atakapojaa zije gari zinyonya hayo maji taka kuyapeleka sehemu zinazohusika. Hii ni changamoto. Water table iko juu, ndani ya miezi mitatu karo limejaa. Iko ni kipindi cha kiangazi ninachokwambia, lakini sasa kuna kipindi cha masika inakuwa ni ngumu zaidi. Kipindi cha masika unaweza ukanyonya maji leo na kesho ukakuta maji yapo juu. Wito wangu kwa jamii kwamba tujitahidi kufanya kazi. Tujitahidi kufanya kazi, tusikilize maagizo ya serikali. Itatusaidia sana kuzidi kuleta tofauti kubwa ya kimaendeleo toka tulipokuwepo mwanzo, hapa tulipo na hapo tunapokwenda. Kwa hiyo matarajio, tukiwa wote wachapakazi, nadhani nchi yetu kiuchumi itazidi kunyanyuka maradufu ya hapa.
Sasa hayo ni maelezo ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Feri iliyopo hapo halmashauri ya manispaa ya Kigamboni. Na sasa tugeukie upande wa wafanyabiashara ambapo wao wanaeleza umuhimu wa kutengewa eneo maalum kwa ajili ya kufanya biashara.
Katika kukuza biashara zetu umetusaidia kulingana na mwanzo. Kabla ya kuwepo hili eneo tulikuwa tunafanya biashara kwa kuhangaika, tunasumbuliwa, mara ukikaa hapa unaambiwa ondoka, ukikaa hapa ondoka. Kwa hiyo tunashindwa kufanya biashara kwa uhuru ile. Lakini uwepo wa eneo hili sasa hivi umetusaidia kwa sababu unatoka asubuhi unasema moja kwa moja naenda kwenye biashara. Mheshimiwa Rais tunampongeza sana kwa sababu kulingana hata kuna baadhi ya hotuba zake tushaziangaliaga, yeye mwenyewe ile eneo amelisifia kwamba bwana, yani amelichukulia kama eneo la mfano kwamba wafanya biashara angependa yani wakae kwenye mpangilio kama tulivyopangiliwa sisi hapa. Kwa sasa kwa hatua hiyo sisi wenyewe huwa tunajivunia kulingana na Mheshimiwa Rais mwenyewe ameona kitu alichokifanya viongozi wetu wa mtaa wakishirikiana na kata kwamba wamefanya jambo ambalo ni zuri, yeye mwenyewe limempendeza.
Hili ni eneo ambalo ni la mfano watu katika maelezo ya katibu pale kwamba limeonekana kuwa zuri na kutokana na mpangilio mlioweka, binafsi unasemaje?
Naam, eneo hili tumeliweka katika mpangilio huu kwa utaratibu wa kuwawezesha wafanya biashara ndogo ndogo, kwa lugha maarufu wanaitwa machinga. Baada ya kutoka kwenye maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paulo Makonda kwenye mkutano aliyetoa maelekezo kwamba wenye viti wa serikali za mitaa turudi kwenye mitaa yetu tuwapange machinga, lakini pia tujitahidi mitaa yetu iwe safi na mizuri. Kwa hiyo baada ya kutoka kwenye hatua hizo tulirudi kwenye kikao cha ODC tukakubaliana kwa pamoja eneo hili tulifanye liwe kituo cha wafanyabiashara wadogo wadogo.
Jumla ya wafanyabiashara ni wangapi?
Jumla ya wafanyabiashara wadogo wadogo, kwa sababu wanaongezeka na kupungua kutokana na hali za misingi na mitaji yao, lakini tukirudi kwenye wastani, wafanyabiashara wanaofanya biashara eneo hili hawapungui 1,200.
Kwa jina naitwa Hussein Chambela. Kwanza kabisa kabla hatujafika katika maeneo haya tulikuwa tunafanya biashara katika maeneo hatarishi. Kusema ukweli tulikopo watu 14, tulikopo tunafanya biashara sehemu ya mtaro wa barabarani kule, mtaroni. Kutokana na busara za mwenyekiti wa serikali za mtaa, ameona kuwa hii sehemu ni hatarishi, haifai kufanya biashara. Akatueleza kuwa hii sehemu haifai kufanya biashara, kwa hiyo inabidi biashara zenu mfunge. Tukamwambia sawa, sisi tuko tayari kufunga, lakini sasa tutafanyaje biashara? Na sisi tunajiwezesha kutokana na hizi biashara tunazofanya. Tukifunga hapa tutafanyaje? Akasema kwanza fungeni, afu tutajua jinsi gani ya kufanya. Na kweli sisi tukafunga. Busara zake mwenyekiti wa serikali za mtaa akatafuta eneo, akalipata ile eneo, akasema eneo limepatikana, lakini inabidi mshirikiane kwa ushirikiano wenu mliokuwa nao muweze kulitengeneza ili mkae katika mpangilio mzuri wa kufanya biashara. Tukasema sawa. Akatuonyesha eneo, wenyewe tukaunda kamati yetu ya ujenzi, tukasimamia hili swala, tukalitengeneza ile sehemu nzuri. Tulipomaliza tukamwambia mwenyekiti wa serikali ya mtaa, bwana, ile sehemu tushamaliza, njoo uiangalie. Akaja akaiangalia, ilikuwa tarehe 23 Mei. Kweli alipokuja kuliangalia akaliona ni sawa. Basi mwenyekiti wa serikali za mtaa pamoja na afisa mtendaji wa kata wakaja wakatupimia tena hivi eneo, yani kila mtu akapata futi 5 kwa futi 7. Watu 13 wote tukapata eneo kuanzia mwanzo huku mpaka mwisho.
Kwa adha tulioipata, mwenyekiti alikuwa ni namba moja kutusaidia sisi, na siamini kwamba kama kuna mtu ambaye mimi naweza nikasema nikanamshukuru kadri siku zinavyoenda zaidi ya mwenyekiti kwa msaada aliotupa sisi, kwa sababu kama unavyoona mimi nina vitu vya kuharibika, lakini baadaye alipambana kadri anavyoweza mpaka tukaja tukakaa hapa kwa nguvu zake pamoja na mtendaji. Kwa mimi bado naendelea kumshukuru kwa huduma yake aliyotusaidia, na mpaka leo bado anaendelea kutupa ushirikiano, kwa sababu haiwezi kapita siku bila kupita hapa kuja kutujulia matatizo yetu. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba bado tuna haki ya kuendelea kuwa naye.
Na tunashukuru Mungu, Mheshimiwa Rais katusaidia kutupa vitambulisho kwa sababu tunafanya biashara kwa uhuru tofauti na mwanzo. Mwanzo ilikuwa zamani unaweka kama hapo, halafu anakuja mtu anamwambia toa, lakini sasa hivi akija mtu bana toa, anamuonyesha kitambulisho, so inakuwa haiwezi kukutoa. Kwa hiyo sasa hivi tunashukuru kwa hiyo nguvu, tunafanya kazi kwa uhuru na tunashukuru pia kwa kuwezeshwa kama hivyo. So na sasa hivi tunamshukuru pia mwenyekiti wetu wa serikali za mitaa kwa sababu ametuweka katika uniform. Unajua machinga tumezoea kwamba mtu una sehemu yoyote ukifika Unaweka biashara bila mpangilio, lakini pia.
Lakini baada ya kuzungumza na wafanyabiashara, Mlimani TV haikuishia hapo. Baada ya kukutana na madereva wa bajaji wakazungumza, lakini haya hapa ni mazungumzo yao.
Kwa jina naitwa Filipo Silvester Mputa, ni mwenyekiti mstaafu wa eneo hili wa bajaji. Kwa kweli tunashukuru hili eneo kwa kiasi kikubwa limekuwa ni msaada kwetu, ukizingatia asilimia kubwa hapa vijana tulioko wengi hapa ni vijana ambao kwa hali halisi kwa swala la ajira limekuwa ni tatizo kwetu, lakini kupitia hivi vibajaji na kupitia hichi kituo imekuwa ni msaada mkubwa sana kwetu. Kituo kwa kweli kushirikiana na mwenyekiti wa serikali za mtaa amekuwa akitupa sapoti kwa kiasi kikubwa, na changamoto zimekuwa ni nyingi ambazo hazizuiriki katika mazingira ya kibinadamu, lakini kwa halisi kwa vijana tulioko wengi wote hapa tunashukuru, tumekuwa tukipata msaada kutoka ndani ya serikali ya mtaa. Baadhi ya changamoto zimekuwa zikitatulika, lakini linatusaidia kwa kiasi kikubwa.
Kwa jina naitwa Patrick Christopher Kayanda na ni kiongozi wa bajaji Mwalimu Nyerere. Katika manufaa ambayo tuliyapata katika eneo la Mwalimu Nyerere, cha kwanza kabisa ni kumpata mwenyekiti wa serikali ya mtaa ambaye anajali maslahi ya madereva wa bodaboda pamoja na bajaji katika kituo chetu cha Mwalimu Nyerere. Moja ya faida tulizozipata, baadhi yao mpaka sasa wana uwezo wa kumiliki bajaji zao.
Ndio, labda changamoto zamani ilikuwaje?
Changamoto zamani kiukweli ilikuwa ni hali mbaya sana, kwa sababu tulikuwa tunapakilia kule chini. Baada ya hapo tukamfuata mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa mpendwa na tukamfuata mheshimiwa diwani, tukakaa pamoja tukajadili, ikaonekana vituo bodaboda na bajaji wote wakae sehemu tulivu ili waweze kufanya biashara zao kwa amani.
Hasa labda nini wito wako sana?
Wito wangu salamu kwa jamii ni kwamba sisi kama madereva wa bajaji inatakiwa tuheshimiwe kama madereva wengine wanavyoheshimiwa.
Namu mtazamaji wa Mlimani TV, bado tupo katika eneo la Feri ambapo tumepata maoni kutoka kwa wadau mbalimbali wakiwepo wafanyabiashara, tulipata katibu wa wafanyabiashara, lakini pia tukapata viongozi wa bajaji. Yote hii ni kuhakikisha kwamba tunakuhabarisha na kukupatia habari sahihi kuhusiana na masuala ya kijamii. Hapo baadaye tutaungana na Akrem Kumbata katika eneo la sokoni. Nini atatujuza? Karibu.
Asante sana Bupe Mwakyusa aliyopo katika kituo cha bajaji, lakini mimi nipo katika soko la Feri ambapo nitazungumza na wafanyabiashara wa soko hili namna ambavyo biashara inavyoendelea katika soko hili.
Kama nilivyosema mwanzo kwamba hizi ni kamati ambazo ziko katika mtaa wa Feri. Ziko chini ya serikali ya mtaa wa Feri ambayo mwenyekiti wangu ndio yule pale. Pia hili soko lipo katika kata ya Kigamboni. Kata hii inasimamiwa na mheshimiwa diwani wetu Doto Msawa. Kwa hiyo mpangilio huu unauona ni kwa ushirikiano mzuri kwa kuanzia ngazi za chini ambazo ni kamati pamoja na serikali ya mtaa pamoja na kata pia. Kwa hiyo kulingana na ushirikiano ule ndio maana hata mpangilio kama huu unauona unaendelea kuwa vizuri.
Ukiangalia masoko mengi hasa jijini Dar es Salaam kumekuwa na changamoto nyingi. Labda katika soko lako wewe kama katibu mtendaji mkuu katika soko hili, ni changamoto gani ambayo umekuwa ukikabiliana nazo katika soko lako?
Asante sana. Changamoto za soko hili kusema na kweli zipo ingawa si kubwa sana. Kwanza nilikuwa na changamoto ya hawa watu wa taka, ambao sasa mkandarasi ambao walikuwa wanatoa awali taka. Lakini kwa sasa na mkandarasi mpya kama unavyomuona hapa mzuri bwana nani bwana Western Green Pro. Huyu anatoa taka vizuri sasa hivi. Kwa hiyo changamoto za taka hazipo. Pia changamoto zile labda kipindi cha mvua, kwa sababu unavyoona ikinyesha miundombinu kidogo si mizuri sana. Kwa hiyo unakuta labda maji yanatuama katika soko, ni moja ya changamoto. Lakini pia
Kwa jina naitwa Hamadi Sefati, ni mfanyakazi wa soko la Feri. Twashukuru biashara ni mzuri kiasi, baadhi ya siku biashara mzuri, baadhi ya siku biashara ni mbaya kutokana na mzunguko wa kifedha sasa hivi ulivyo. Changamoto iliyopo kwanza, sasa hivi asilimia kubwa ya wateja hawajui kama hapa pana soko, kutokana na mbele kuna mafremu huko, kwa maana asilimia kubwa ya wateja wanaovuka katika kivuko hawajui kama hapa pana soko. Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo tunaipata.
Kusema kweli, kijumla kibiashara ni ngumu. Ni ngumu sana kulingana na kipindi hicho cha nyuma kidogo biashara ilikuwa inaenda vizuri, lakini sasa hivi biashara kiuchumi ni mgumu mgumu. Tunaweza tukaweka biashara hapa tukakaa siku tatu mzima biashara yako haitembei. Watu tuna majukumu, tuna familia.
Tunaishi majumba ya watu, tunashindwa hata wakati mwingine kutoa hela kodi ya nyumba. Hali ni ngumu, biashara kijumla ni ngumu. Mimi najisikia vizuri sababu nimekaa sehemu ya kivuli, namshukuru Mwenyezi Mungu nimepata sehemu ambayo pa kujistiri. Sasa kuna wenzetu bado hawajapata, lakini bado changamoto hiyo wana viongozi bado wanaifanyia kazi. Wanaifanyia kazi na wao pia wapate sehemu kama nilivyopata mimi. Unajua sehemu kila kitu kinaenda taratibu taratibu taratibu. Hata mimi mwenyewe nilivyoanza kupata hapa, sijaanza kupata pu. Nimeanza kwanza kupata changamoto kwanza.
Nikiendelea kujikita katika soko hili la Feri, lakini upande wangu wa kushoto naona kuna mamalishe. Bila shaka ni mpangilio mzuri wa soko hili. Ngoja nao tuwe tusikie mamalishe wanasemaje.
Mimi naitwa Elizabeth Nzenje, ni mamalishe hapa Feri, lakini ni kiongozi wa mamalishe na babalishe hapa Feri. Sisi tunafanya biashara hapa Feri. Biashara zina changamoto nyingi, lakini pia zinatuletea faida, zinatuongezea kipato cha kuweza kujikimu sisi na familia zetu. Lakini katika jengo letu hili tuna changamoto nyingi sana. Hatuna miundombinu ya kumwaga maji taka, lakini shuru zinazotolewa hapa tunatozwa shuru kubwa sana ambazo zinaakizi hata vile vipato vyetu. Kwa hiyo kama kwa serikali wanatusikia wangetusaidia, kwa sababu tunapata shida sana, sehemu ya kumwaga maji machafu hatuna. Kwa hiyo tunapata shida sana sana sana, wamama wanapata shida sana, wakisema kumwaga sehemu fulani wanasema hapatakiwi, hapa hapatakiwi, ni kwa sababu jengo hili halina miundombinu ya maji taka. Lakini pia hata ushuru ambao tunatozwa katika hili jengo pia ni ushuru mkubwa sana.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza katika upande wa biashara zetu, tushukuru Mwenyezi Mungu anatufanyia wepesi, mambo yanaenda huku yanaenda mazuri. Pamoja katika biashara kuna mambo tofauti, kuna ugumu na wepesi. Kuna muda kunakuwa na wepesi wake na kuna muda kunakuwa na ugumu wake. Ila ugumu mkubwa tunaokumbana nao sisi sana vitendea kazi. Watu wengi vitendea kazi ndio vinavyowasumbua sana, vinavyotusumbua sana na mitaji ndio inawasumbua sana watu wa humu ndani Feri. Tunapouza biashara, kwa mfano biashara zetu nyingi sana za kusambaza nje, wateja wanaoingia ndani ni wachache sana. Kwa mfano unaweza ukachukua biashara zako hapo, ukachukua wafanyakazi wako ukawa unasambaza sambaza nje huko. Wanaposambaza nje watu wanachukua, lakini baada ya muda unapoenda kukusanya pesa yako jioni unakuta watu wanakuzungusha mpaka saa 2, unakuta mpaka saa 3, afu muda mwingine watu wengine wanakimbia na pesa. Mtu anakuambia leo hela sina, mwingine anaondoka moja kwa moja umuone. Kwa hiyo tutapata changamoto kubwa sana juu ya hizo.
Ile safari ambayo imeanzia katika ofisi ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Feri Juma Mwengamno hatimaye inaenda kuhitimishwa katika soko hili la Feri, ambapo juhudi zimeonekana, miundombinu ikiwa imependeza kabisa kama mtazamaji ambavyo ulivyoona, tukianza katika ofisi ya mwenyekiti, lakini katika kituo cha bajaji na hatimaye katika soko hili la Feri. Bila shaka juhudi za mwenyekiti Juma Mwengamno zinaonyesha matumaini kwa wafanyabiashara na wananchi wa mtaa wa Feri. Nikiripoti kutoka mtaa huu wa Feri, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Soda.